Hey guys, I'm Leila. I'm here. Nimekam kutafuta chali mwenye atanibamba like a lifetime. So, nataka chali romantic, mwenye ako na do, mwenye anajua kuhustle and mwenye ana maswali nyingi. Kwanza kama mtu anaongea sana nitamkata. As you can see, mi ni full package. I have like everything. Yeah, me, I won't say ni sijui sapiosexual hiyo kenye watu hujitetea nayo. Mi niko smart kivyangu and siwezi taka chali hivi hivi. Pia yakuwe smart business wise everything. Mi ni Mkikuyu so lazima tutengeneze pesa.
Let me forward to you in a minute. To your WhatsApp. Okay. Oh, nianze. Hi guys, my name is Sonia Muturi and today, I don't know if you guys remembered, some time back I went to Perfect Match. I was looking for a boyfriend, but haikuwork out because the guy they gave me was hivyo tu. So nimekuja, this is another one. Bado tu I'm in search of a boyfriend. Sijepata anyway, bado natafuta. I've been looking for like 3 years. I don't know what's wrong. I'm pretty, I'm fine. Sijui kama ni standards ama ni nini, but ama sijui Kenya ama rib yangu ilichemshwa supu, I don't know. But today niko hapa in this new nini, au wase wamejitolea kututafutia boyfriends, wametuambia kuna bill mpya imearrive. So we are here. I'm here personally to look for a guy. Of course bado sijichange nini vitu nataka. Akuwe rich, handsome, asikuwe mweusi sana, akuwe na muscles, asikuwe amekonda konda pia. At least mtu anaweza fight. Otherwise nikikosa hapa ndajua rib yangu ilipikwa supu, sitakuwa na option. Bye. Hey girl.
Hi, wow, unakaa poa.
Oh, thanks.
Okay, usiniambie umekuja huku tena.
We kwani si pia uko hapa?
Ah, wewe unashindanga umerudi wewe. Hey.
Si last time pia ulitafuta, hukufanikiwa na vile I thought since umebeba, umetubebea.
Ah, kuna nawe light skin vile wanapenda ma light skin.
Ha, ni kama walichange my friend. Mi Nairobi nimeteseka. I have suffered.
Leila, you're next.
Acha tuone hii baby itakuwa bye.
All the best.
Thank you.
Aww. That bitch. Mi sidhani huyo dem anaweza katiwa. Kai. Hiyo asi yake kwanza inakuanga fake. Aliongeza na jua. Kwa mikonda tukiwa high school.
Habari ya kushinda.
Nzuri sana, habari yako?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Natarajia unakunywanga pombe.
Eh, nakunywa.
Waitwa nani kwanza?
Naitwa Leila.
Leila.
Yeah.
Jina tamu hilo.
Asanti.
Naitwa Mboga.
Kutoka wapi?
Ushaisikia mahala panaitwa Nyandarua?
Eh,
Nimezaliwa huko, nikalelewa huko.
pia kusoma.
Mm-mm.
Chuo kikuu.
Kiasi kiasi. Nimeenda chuo kikuu cha Nairobi.
Oh.
Lakini sijui hiyo kosi inaitwaje kwa Kiswahili. Na wewe, niambie kujihusu. Umetoka wapi?
Ah, mi nimetoka hapa Nairobi.
Mhm.
Nimezaliwa Kiambu. Nikalelewa Nairobi.
Umezaliwa Kiambu. Kiambu wapi?
Kiambu County. Hapa tu Kawaskari.
Kiambu wapi? So wewe ni mzaliwa wa Nairobi.
Ah, kabisa.
So unaishi wapi sahi?
Naishi Thindigwa.
Thindigwa. Oh, unafanya nini?
Biashara ama nini?
Aha. Ama unasoma?
Ah, sisomi mimi. Nafanya mambo na kupendeza nyumba.
Kupendeza nyumba. Hiyo ndo nini?
Nafanya kazi ya kutengeneza nyumba.
Kazi ya kutengeneza nyumba.
Lakini si kutengeneza, hapana.
Sio house girl. Eh.
Si kutengeneza nyumba.
Aha.
Kutengeneza urembo wa nyumba.
Oh, so tunaweza sema interior design.
Mm.
Na leo unanionea maze. Ni sawa lakini wakati wako utafika.
Eh, mi nafanya hiyo.
Mm.
Na wewe je?
Kwa sasa hivi nafanya Mambo tofauti.
Tofauti kama gani?
Sijui naweza ita aje kwa Kiswahili tena. Nafanya kazi ya mtandaoni. Tuseme tu kazi ya mtandaoni.
Oh, mtandao.
So hiyo ni wakati mwingine, alafu wakati mwingine nafanya hesabu. Nimesomea hesabu, so
Kumbe we ni
unaweza sema hivyo, lakini sijasema hivyo.
ukawa fanya hesabu kumaanisha wewe huko unalala darasani.
Ni Mungu, ni Yesu, tuseme tu ni Yesu.
Ni Mungu. Hey, si anionekanie pia. Kwa sababu mi nilikuwa nimelalisha kwa hesabu lakini si sana. Kidogo tu.
Ulikuwa wapita nini?
Chemistry.
Chemistry? Ah, hiyo hapo huwezi nionea. Wakati wako ndo huo sasa. Yaitwa kemia. So ulikuwa wapita kemia sana sana. Na nini ingine?
Kiswahili hapo kwa fasihi simulizi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Yeah, ndo maana unanikimbiza. Nakucheki. Sasa umekuja ukitarajia nini hapa?
Nimekuja nikitarajia naweza pata kijana mzuri mwenye atanipendeza na mwenye ako na pesa, najua kutafuta pesa na mwenye anajua kupenda mwanamke kisasa.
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 Ukisema kisasa unamaanisha nini?
Wanasema Nairobi ni chumba kikubwa. Sasa nataka mwanaume wangu si wa wanawake wengi. Nataka awe wangu na awe wangu kabisa.
Wako peke yako. So ukisema mwanaume ako na pesa, pesa kama ngapi hivi?
Haina kipimo, bora akuwe anaweza jisimamia kimaisha, anajua kuvaa vizuri, anapendeza na pia akuwe na gari kwa sababu mi naye siwezi kuwa napanda bodaboda kila wakati.
Siku hizi kuna Uber.
Mi sitaki kutumia Uber.
Hutaki kutumia Uber?
Mm-mm.
Sio pia Uber ni gari, lakini si yangu sasa ni ya mtu mwingine.
Ai,
Lakini bado wajua wanalipa.
Lakini akuwe mahali. Hivyo ndo namaanisha nami kiasi.
Akuwa amejijenga kiasi. Hilo ni poa.
Na wewe?
Mi nakuja nikitarajia mwanamke mzuri tu yani. Kitu ya kwanza.
Mzuri.
Kitu ya kwanza.
Mzuri aje.
Kitu ya kwanza.
Oh.
Kuna vitu kadhaa.
Sawa.
Kitu ya kwanza, lazima ukuwe mrembo.
Mhm.
Hapo kwa urembo, naona nishafika yani. Nikikuangalia, nishafika.
Mm. Ah, asanti.
Alafu lazima akuwe mwenye shepu nzuri.
Mhm.
Shepu nzuri.
Mhm. Mm.
Najua kuna watu wanasemanga kukuwa na shepu sio kuwa na tabia.
Mm. Mm.
Lakini nataka zote mimi.
Tabia tutatumia zako.
Tabia tutatumia zangu. Lakini akuwe tu mwanamke mzuri mwenye hajaingiwa na
Kuingiwa.
haja si vile unafikiria. Ona sasa kwenye umeenda wewe.
Nisamehe lakini endelea basi.
Hajaingiwa na ile ufikiriaji ya Amerika. Wasikia? Kwa kimombo, juu ushanisema, ushanipea, acha tu niseme hajaingiwa na the American mentality ama the Western mentality. Washika?
Nakuelewa.
Unataka kunilewesha unipeleke kwako jameni?
Mi nasema we ni wangu leo. Nitakufuga leo.
Eh, asi tumalize basi twende. Yeah.
Sasa hutaki mwenye ako hivyo, unataka mgani? Unataka mshamba, unataka msichana mshamba mwenye anakusikiza, Mwenye ametoka tu huko ushambani like
Basi lazima akuwe ametoka ushambani, lakini akuwe na ushamba kiasi.
Ah, basi uko pahali pabaya jamani.
Ushamba, si ushamba ushamba kama ati umetoka ushambani, mashambani ama ushago.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa umetoka Nairobi, lakini kwa akili yako haujaingiwa na hiyo mafikira ya huko.
Mm. Mm.
Unaona?
Sasa mafikira ya huko ni kama gani?
Usinipee shot lakini. Acha niseme. Yaani wataka kunipeleka kwako jameni nini?
Ongea tu Kiswahili jamani, nitaelewa.
Unajua ulikuwa unapita Kiswahili. Unajua ulikuwa unapita Kiswahili na mimi sikuwa napita Kiswahili.
Lakini si sana. Leo ni leo, manyundo leo.
Sasa kwa hivyo wewe vile umekuja hapa umeona nini ama ni nini umeona kwangu? So jua ile kuangalia mtu mara ya kwanza ushajua ama huyu wako ama hayuko.
Singependa kuku
Mm. Mhm. Ungependa kuni?
Acha tu basi.
Unakaa vizuri ukikunywa. Unafaa uendelee kukunywa tu.
Kweli? Eh.
Sasa tuwasemaje?
Kwanza rudia swali yako. Oh, vile nimekuona wewe.
Nilikuwa. Mm.
We ni chali mzuri, unakaa vizuri, lakini tabia yako
Mhm. Tabia yangu gani?
siwezi sema sahi.
Oh, huwezi sema sahi.
Maybe nikujue tu, nikujue kwa wakati.
Ah, ah, mm, ah.
Mm.
Na nikuulize, ni kitu gani unapenda sana yani ile kitu yenye ukikaa tu ukiwa hauko
Mm. Mm.
ukiwa huko huna kitu ya kufanya.
Mm.
Ni kitu gani unapenda kufanya huo wakati?
Mimi napenda kutembea.
Tembea? Ando kumbe shepu imetoka hapo, si ndio? Wafanya tizi kweli?
Ah, mi nafanyanga tizi.
Eh,
Nafanyanga tizi kila siku.
kila siku.
Aya, kila siku nafanya.
Mbona?
Lakini nafanya ya kupunguza, nataka kupunguza
Mm. Utambi. Ama hii tu utambi.
kidogo, mi sina kubwa jamani. Hey. Wafanye inakaa ni kama iko hapa. Iko hapa, napunguza tu kidogo.
Unataka kupunguza nini?
Hiyo lakini naye pia kukaa kama nimejiachilia.
Ah, ah.
Eh. Mm.
So tuseme kama mimi siendi.
Eh.
Nimesema? Nimesema so.
Mm. Wasema vipi?
Hiyo sijamaliza. Usitake unibebe nikienda kwako.
Mm. Mm.
Yeah, so nilikuwa nasema ona sasa ushanilewesha.
Ah, walewaje?
Ushanilewesha.
Walewana kidogo jamani. Ai.
So nilikuwa nauliza seme kama mimi vile siendi sifanyi tizi vile na huwa wafanya tizi.
Mm. Mm.
Wafikiriaje kuhusu hiyo?
Mi sina shida, mi nafanya kwa sababu kuna kile nataka kupunguza. Na napenda kukaa hapo kwa sababu nikiwa hapo akili yangu ya
Mm.
vile nafanya tizi, akili yangu yaeza kufikiria zaidi.
Mm.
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 Na nafanya hiyo
Nini?
au watu na hiyo
Kama imekulemea piga piga, acha nikupe hii mingi.
environment hiyo sasa nikiona hao watu naweza kufikiria vizuri, alafu ukimaliza hivyo uende nyumbani utulie, unasikia tu, nasikia tu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ah,
Ile kuchoka ya utamu naweza sema hivyo.
kuchoka utamu.
Lakini si vile unafikiria jamani.
Wajuaje nafikiria nini?
Ah, najua nimeona hiyo kicheko yako. Mm.
Wajua nikikuangalia hivi, sijui mbona sura yako kidogo yanitatiza, yanibeba.
Mm. Mm.
Siku hizi wanasema yani kunywa.
Na kukunywa vibaya sana.
Eh, sana. Tukitoka hapa tunaenda wapi lakini?
Sawa, ndio mwanaume, niambie, nielekeze, nipange.
Ah, wacha ikuwe.
Nitulie.
Tulia.
Tulie nipangwe.
Tulia upangwe.
Basi nimetulia.
Ama utasema upangwingwi.
Mi aje, mi nimetulia mimi. Nimekubali kupangwa na Mbugua.
Kweli. Na hakuna kitu naweza fanya kubadilisha ukweli.
Au kweli.
Mm. Huoni hadi nishaanza
Ku?
kutoka jasho yani.
Nitajuaje? So
Ah, kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza before tuende nyumbani.
okay.
Before tuende kwangu.
Nisonge. Sasa.
Poa, mambo.
Poa sana.
Rafiki yangu.
Rafiki yako
Hey, hey, mmekawia mnaambiana nini? Unaitwa nani?
Mbugua.
Oh, naitwa Sonia.
Waitwa Sonia.
Mm.
Ah, unakaa poa.
Oh, asante.
Uko na material poa.
Oh.
Lakini shida yake amekuwa kwa hii mambo ya kujuana miaka nyingi.
Ai, ananikalia namjua ba.
Huyu anakuanga kila mahali.
Ananikalia na nishamuona. Uko nini hujapata mtu lakini.
Hajaipata huyu.
Unasema hivyo na pia wewe unakuanga tu, si tumekuwa tu pamoja.
Lakini yako imezidi. Yake, hey.
Hey.
Uone shida ni wewe. Mi
Mimi
Shida ni yeye.
nafikiria shida ni wewe.
imagine, mi sina shida.
Eh,
Shida ni vijana wako. Unaona sasa kama wewe, nilikuwa nafikiria juu mmekaa na huyu, nikafikiria ni mali safi.
kwa unataka nini?
Juu mmekaa, mi niko huko tu nangojea niitwe siitwi, nikaamua nijilete nione kwani huyu boy ni. Sasa nimefika hapa and I
Ah, piga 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 moja. Jibambe.
Kitu naweza sema ni niko
Kitu naweza sema
kitu naweza sema ni sijafurahia.
Haezi furahia kwa sababu huyu anajua Nairobi.
hujafurahia. Yeah,
Ako kila mahali. Sasa haezi furahia. Mi
Wewe
lakini
namwambianga ukweli juu ni rafiki yangu.
usinichome tafadhali.
mm,
Lakini si.
Unaona huyu najua amekufurahisha, amejifanya fanya ni mzuri, ametulia.
sana sana.
Lakini nikwambie hadi nini yake.
Mhm. Sema tu matako, ogopa kusema matako.
Matako yake tukiwa shule tulikuwa na yeye nini high school.
Mm. Awe ni kama utakunywa, utakunywa.
Huyu leo ni kaa ni siku yake, mwekee.
Eh, leo ni siku yako.
Tulikuwa na yeye chuo.
Mhm. Shule ya upili.
Shule upili, nilikuwa na yeye shule upili. Hakukuwa nayo, alikuwa ni Mkikuyu namjua, ametoka Kiambu. Wajua tu hakuwa nayo.
Amekula vizuri.
Hajakula. Mimi ndo nakuelezea, wewe usiniambie juu mimi ndo nakwambia mimi namjua.
Eh, niambie, niambie.
Sasa unakuja kuleta stori zetu za baika za town.
Hajakula, hii si kukula. Hii at least kitambo ulikuwa unavaa baika ya tao unaweza toa.
Hai.
Sasa siku hizi tu alienda akanunua.
Hey, lakini si atumwambie. Huyu boy ashanilike.
Sasa si wewe umemwambia anakuanga kila mahali. Mbona unanichomea? Unanichomea. Mimi imagine hata si ati namtaka. Ni vile
Unitaki? Kwa hivyo unitaki.
mimi sikutaki wewe.
Ah, basi.
Uko na brother mwenye ni mlate kidogo kukushinda.
Hebu kunywa hiyo kwanza.
Mpatie.
Oh.
Mwenye ni mweupe.
Hapana.
Uko na ndugu ambaye ni mweupe kukuliko.
Niko na ndugu. Ah, ah, mwenye niko naye ni mweusi kunishinda.
Basi sitaki mtu yoyote kwa familia yenu.
Hautaki?
Pengine kaa babako. Babako ako na pesa.
Unaona anapenda wa baba.
Sipendi wa baba. Please.
Sasa unatakaje kijana mdogo akuwe na V8 tatu? Guys, I'm so so disappointed. Sikuwa na expect kila kitu iende hivi. Like tumevibe na Mbugua, tumeongea vizuri, kila kitu ilikuwa sawa, but then this bitch anakuja, I don't see understand anything. Kweli mimi nitakushinda kwa industry ya kudate. Kila time niko kwa kudate, kwa kudate, kwa kudate. Kwani can I siwezi pata mtu mwenye like atanipenda like Guys, I don't know. By the way, hizi vitu sitaki, hizi vitu sitaki. Hebu kujeni mnisaidie kutoa hizi vitu. Just don't want.
Oh.
This is the best day of my life.
Me too. Oh my God. As in nikikuja huku, I didn't know I'm going to get my that guy. Hey, umenibamba. Oh my God, you're nice.
Leo umenibamba bana.
Hey, mimi I'm glad kwanza huyo kijana amenichagua. Hey, na anakaa kukuwa mtu soft soft, kutreat them poa, romantic. Hey, hii program. Finally, finally, finally nimepata msee kwa hizi perfect perfect. Nimeacha. Sitoikuwa kwa ingine by the way. This is the last time mnaniona. Nimepata wangu. Sasa nataka we are as in tukipatana ni kaa ni mechi ni mechi, si ati story sijui ati sijui tuende tukule dinner. Hiyo pesa ya dinner nipatie.
Mbona umechagua Sonia?
Nimechagua Sonia juu napenda wasichana wenye ni wadogo, wana mwili ndogo.
Wadogo?
Wadogo.
Wewe ni racist.
Huwezi sema hivyo mazi.
And I know nilienda nikampokonya kwa hiyo dem, but I just knew huyo dem, she was not making sense. First, she's fake from her body to everything, hadi macho. Unaona kwanza wasichana wanajivaishanga hizo specs zinakaa ati za macho.
Napenda kwanza wewe hujazivaa kwa macho.
Siwezi zivaa, acha nikwambie. Lazima uone bwana hivi.
Yeah.
Au wanakuanga na madhara, wanakuangalilia hapa juu ya kioo. Mr. Producer, Director, show organizer, mtu alituma fare ndio tufike hapa. Thanks. At least finally, finally nimesettle and this is for real. Mimi siwezi achana na huyu kijana, especially since huyo dem alikuwa anamtaka, alifanya nimtake even more by the way. Na acha nikwambie, huyo dem tukiwa high school alikuwa hana ass. Nikamwambia hata ongeze ass aje. Hawezi pendwa, like ni too late, she's so fake, but you know, next time maybe
Unaweza mwambia kama alikuwa anamtaka.
naweza mwambia kaa alikuwa nakutaka, maybe tu angojee ukizeeka zeeka ukuwe broke, naweza kuacha alafu akuchukue.
Like,
But for now, losers go home. Lakini nakupenda sana. Sasa hivi uko na pesa